Zuchu ameweza kumtetea na kumkingia kifua mume wake Diamond Platnumz juu ya tetesi skendo ambayo ilikuwa inasambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond Platnumz katemwa na kampuni ya Pepsi juu ya yeye kuwa balozi wa kinywaji hicho cha Pepsi. Unaona bwana, ambako issue ilianzia kwenye Diamond Platnumz kuonekana hayuko na wananchi pale ambapo wananchi walikuwa wanamhitaji, na wananchi bwana wakawa wanaenda kuwalalamikia kampuni ya Pepsi kwenye peji zao kwamba bwana wamteme Diamond Platnumz. Kwa hivyo kukasambaa na skendo kwamba Diamond Platnumz bwana akatemwa na Pepsi, na kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa ameiondoa ile ambassador wa Pepsi kwenye bao yake, basi watu wakathibitisha kabisa kwamba jamaa akatemwa, kwa sababu pale kwenye bao yake kulikuwepo tu kwamba yeye ni ambassador wa Serengeti Bia. Sasa Diamond Platnumz siku ya jana nikaweza kuletea taarifa kwamba amerudisha kwenye bao yake kwamba yeye ni ambassador wa Serengeti Bia na Pepsi, lakini pia akarekodi video akiwa mabarabarani huko anaonesha mabango bado yanamsoma yeye kwamba yeye ndo ni ambassador wa kinywaji hicho cha Pepsi. Light kama angelikuwa amemaliza mkataba wake, basi hayo mabango ya barabarani ambayo yanaonesha kuwa yeye ni ambassador wa Pepsi yangetolewa. Kwa hivyo akawa amejibu kwa design hiyo. Sasa Zuchu bwana pia amekuja hapa na kucomment kwenye page moja hivi ambako waliposti kuhusu hiyo habari kwamba Diamond Platnumz katemwa bwana na kampuni ya Pepsi. Zuchu akaja akasema kwamba fake news. Fake news, kwamba ni habari ya uongo. Anasema Pepsi did not drop him, kwamba Pepsi haijavunja mkataba naye. Anasema he is still very much their ambassador, kwamba bado ni balozi wao wa kumwaga. He is still very much their ambassador. So anasema Zuchu kwamba bwana, hiyo ni habari ya uongo, Pepsi hawajamtema jamaa.